Kuna hadithi ingine tu kidogo. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alikuwa na crusade kubwa. Lakini sasa kwa sababu yeye bado hana nini sana, hana mapeni mapeni sana. Sasa ameandaa crusade. Mjomba wake mwenye manotisi kasema wacha nitapitia nini kwa mjomba wangu, ndio nikakula mapurupurupu pale, ndio sasa nije kwa crusade. Na hiyo crusade inamtegemea. Haleluya. Yeye akakosa kusikia sauti ya Mungu, akakimbia kwa mjomba. Hai, mtoto wa dadangu, hai, karibu, hai, karibu, hai. Lakini sasa ninangojea pale. Siku nyingi hatujaona. Mtoto wa dada nini? Keti hapo. Hey, hata kuku. Hai, na mchele. Hai, wewe ni wa chapati bwana. Haya. Bwana siwe sana. Mungu akakuja pale pale. Akamwambia, kwa sababu umesikia ya mjomba yako na ile mkutano, mimi ndio nilikuwa na kungojea, nimekuacha kwa miaka 3. Yeah. Yeye alisikia tu kwa ndani akasema, nitakuwa hata kama sitafunga na kuomba nipate kibali. Bwana Yesu sana. Wakati yeye anaenda kwa crusade, masaa imechelewa, yeye ndio alikuwa anatumika afanye nini, afanye nini, akihubiri. Watu wamekuja anahubiri. Kwani Mungu yuko hapo? Mungu alienda. Bwana Yesu sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio mimi nataka nikuambie kitu. Kuna boma nyingi zimeanguka, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu watu hawasikii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza kama beke dada bilobo lwa saro sebeka kwa beke mai. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza akazungumza lakini ukose kusikia. Kusikia. Nilikuwa nacheka siku moja na hata na kijana wangu. Namwambia kuna nyanyako mmoja kutoka mimi niko mdogo mpaka nakuwa mkubwa. Yeye alikuwa hafanyi kazi yeyote. Maanake Mungu alimpatia neema ya kuzaa. Upako wa kuzaa alikuwa nao. Kila amezaa watoto zaidi ya 10, kama 15 hivi. Sasa wakati huo mzee huyo alikuwa na kazi kubwa. Asubuhi kufika saa 3 ako Voi, ameenda kununua chakula. Saa 7 ako nyumbani, panda, panda, panda gari. Na alikuwa mtu mzuri. Lakini sasa ikakuja kuwa shida. Kama mama umeanza kuzeeka, si ukae kwako nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu kwa mfano, Mungu alikupatia bwana na mmepewa maisha marefu. Sasa kwa sika mgoso bandu nyumbeni oko kakwa bai. Oko kakwa bana bana. Oko kasuru wapi kazi yako sasa ni utalii na baki ile nyumba. Bwana asifiwe sana. Hizo zinakuwaga ni madhabahu. Ndio unasikia wanasema yule mchungaji ni mkali, ile inakuwaga ni madhabahu. Haleluya. Na ndiposa unakutaka kabisa imani ya Mtaita. Hata kama ni mwanamke ameolewa leo, mke kwako amzaidia kanguko. Okay, mkama napo na kunosa. Lakini si ati umenosa. Anataka kujua huyu mkama hapo ni kimarimari. Maana lazima hii kuku uchungane nayo isilale nje. Usichelewe kuingiza. Ikiwa siku 2 3 inalala inaenda kwa nani, kwa mother in law. Hata unasikia kwa wanakosania nini? Umechelewa hujui wakati ya kuingiza kuku. Ango maandango kwa kwani wani ango kwa poa. Oh. Wacheni beki anguo nimfundishe malako. Ukipewa ile kuku ile umepewa, Kwa ukae huko kwa boma. Huyo ndio bibi ya ukweli. Siku moja nikiwa huko mimi naonaga mambo face to face. Kijana ameoa msichana. Haya, mgoso wake anapanda na kijana wake. Hata haoni msichana ya watu anaruka kamba. Bado hajajua kama ameolewa. Bado hajafundishwa. Eh? Ametoka kuruka kamba tayari wamefunga mpira. Haya. Mpaka mzee wa watu akastuka. Hai. Ni nyangu kwa. Hai, lakini mai malabo. Mani unemu wofu masukulu kafai. Alitoka tuko shule karibu. O, nafikiri mpaka uje kumuunda mpaka akuwe ati ni bibi ya nyumbani kabisa. Unafikiri ni kazi rahisi? Wa kutupa kamba hivi na mpira ya kufunga hii ya nylon. Si rahisi. Nataka hekima. Nacheka mama. Nataka hekima. Unajua kuna mambo mengine si ati mpaka maombi. Mimi wanaelezaga nyinyi. Hiyo mambo mengine si mpaka maombi. Eh? Oh, nafunga na kuomba ati Mungu.